Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutufuatilia, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa sana ya kimichezo kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameendeleza ubabe wao mbele ya timu ya Vipers katika michuano hii ya kimataifa ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo kwa mara nyingine tena timu ya Vipers anapoteza tena wakiwa katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa kwa kufungwa bao 1-0 na kuweza kuisaidia Simba kupata alama tatu muhimu na kwenda kujikita kileleni wakiwa nafasi ya pili, sorry, sio kileleni. Watu wengi wanamtupia pongezi zote Clatous Chota Chama, we mwite mwamba wa Lusaka kwa kazi nzito aliyoifanya katika mchezo huo dhidi ya Vipers. Kwa upande wangu ukiniambia man of the match kwa siku hii ya leo katika mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Vipers, ukiachana golikipa timu ya Vipers, basi mimi nitakwambia Clatous Chota Chama. Kwa hakika Clatous Chota Chama amefanya kazi nzuri sana mpaka anasaidia kupata goli, akiachia mkwaju mmoja matata ambao unampita Tobo goalkeeper na unaingia nyavuni, na hadi dakika 90 goli ni 1-0, goli la Chama likidumu. Na mpaka hapo bwana Simba amezipata alama tatu muhimu na anakuwa na jumla ya alama 6 na anakwenda kukaa nafasi ya pili. Katika mchezo wa awali ambao ulichezwa kule nchini Uganda, tulishuhudia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakipata ushindi wa goli moja likifungwa na Inonga dakika za 28 28 hivi, na tena ikadumu mpaka dakika 90 na kusaidia Simba Sport Club kupata alama zote tatu muhimu. Na leo tena Vipers katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa ameziachia alama tatu zote kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo alama zote ambazo Simba amezivuna zote amezivuna kutoka kwa timu ya Vipers. So Simba Sport Club anauhitaji mchezo mmoja tu dhidi ya Horoya, moja kwa moja atakuwa ametinga hatua ya robo finali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa Afrika.